10 hiyo. Pia nampongeza kwa uongozi mzuri, amefanya kazi kwa vitendo na ametuambia hapa kwa vitendo, kila alichoongea ni kweli kinaonekana. Mabanda ndo kama haya, leo tupo tunacheza mpira hapa, watu wakabwi tena. Kwa kifupi, nimekuja kukupongeza tu mwenyekiti, bado nina imani na wewe, nakushauri rudi madarakani. Asante.
Nanda aka Mama Kagere. Naomba kumpongeza mwenyekiti wangu. Kwanza nina furaha kubwa sana. Naomba tumpe miaka 5 mingine. Kwa kweli kuondoka kwako wamama tunalia vibaya mno. Tunanyanyasika mwenyekiti. Kwa niaba ya mama wa mikopo tunanyanyasika, wamama wameacha watoto zao. Tunaomba urudi madarakani. Tunakuomba sana mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Edwin Anatoli Kamugisha, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Kigogo Fresh A. Ni muda mrefu niko kimya, ila kwa sababu tunaenda kuachia ofisi kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, tarehe 25 mwezi huu wa 10 tunatakiwa tukabidhi ofisi, kwa maana ya kwamba kupisha uchaguzi. Shughuli zote za serikali za mtaa nitasimama kwa sababu unamaliza muda wangu wa muhula wa pili. Hivyo basi nimeona leo nitumie siku hii ya Jumapili kwa ajili ya kuagana na wananchi wangu rasmi, kwa sababu sina muda mwingine tena wa kuja kuongea nao. Nikaona nitumie siku hii ya leo ya Jumapili. Lengo ni nini? Lengo ni kuwashukuru kwa heshima walionipa wananchi na kwa kunipa ridhaa ya kuongoza kwa kipindi hicho cha uongozi. Na ndiyo maana nikaona ni bora nisamini kile ambacho kiliniweka madarakani, kwa maana hao ndio ambao ni wananchi tunaoweza kudumu nao hata mwaka kesho. Kingine ni kuhamasisha wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kuchagua viongozi walio bora kama alivyo mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Lengo la wananchi.
Na pia nikapita kidogo kwa yale mazuri yanayofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miundo mbinu na mambo mengi sana. Kwa kweli wananchi wanampenda sana. Kwa mtaa wa Kigogo Fresh niligusia tena ulinzi na usalama. Kwa kipindi hichi ambacho nimeishi madarakani, tumeweza kufanya mengi, tumeshirikiana na wananchi katika ulinzi na usalama. Na ukweli amani ipo Kigogo Fresh. Kwa hiyo nikawaasa wakemee sana matendo maovu na yasiendelee, yasijitokeze. Na wazazi nimewaomba kwamba wakanye watoto, kama watashindwa basi serikali.